Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, natumai unaendelea vema na hujambo kabisa popote pale ulipo. Wengi tulikuwa katika sintofahamu kubwa sana mara baada ya ishu iliyojitokeza nchini Kenya, hususan Nairobi, ya msanii Harmonize ambaye tunafahamu ni Mtanzania, lakini pia alienda mahususi kabisa kwa show yake ya Afro East Season 2 ambayo wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu sana. Jana ilikuwa ni siku ambayo itakuwa ifanyike, lakini pia na leo mwendelezo huko Mombasa na stuff kama hizo, yes, ambako alisema Idi Moss pia atakuwa anafanya Mombasa ambayo itakuwa ni kesho by the way. Lakini leo kulikuwa na sintofahamu kubwa sana mara baada ya kufikishwa katika kituo cha polisi ambako alikuwa anakabiliwa na mashtaka mbalimbali ikiwemo kumpiga Eric Omondi, lakini pia kutotokea kwenye baadhi ya appearance, hizo nasema special appearance, kwamba wengi tunafahamu mtu unalipwa pesa kwa ajili ya kuonekana tu katika klabu yako, kwamba fulani atakuwepo na stuff kama hizo, kwamba kuna maeneo ambayo tayari pesa ilishaingia lakini hakuonekana maeneo husika. Sasa taarifa tulionao mpaka saa hizi kwamba inasemekana Eric Omondi ndiye aliyekuwa anakusanya pesa kwa madai ya kukutana ama akiwaeleza watu kwamba kuna uwezekano Harmonize anaweza akawepo, lakini pasipo kuwa na mawasiliano mazuri na Harmonize, na ikafikia hatua mpaka Harmonize anasema hatokuwa tayari kufanya I mean kwenda kutokea katika maeneo husika pasipo kulipwa pesa yake. Eric Omondi mwenyewe kwa kinywa chake kathibitisha swala hilo, lakini amesema yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akimbembeleza na kumsihi waende maeneo husika. Sasa unajua ni nini chanzo cha Harmonize kukamatwa? Yeye anadai ni mchezo ambao ulichezewa ili waweze kuchafua jina lake, na huku wengine wakidai kwamba Eric Omondi anatumiwa na Wasafi ili aweze kuchafua picha ya Harmonize nchini Kenya, lakini pia ameonyesha akishare baadhi ya picha na baadhi ya mashabiki wa huko. Sasa Harmonize ameachiwa huru baada ya Jumapili hii kukamatwa na kushikiliwa katika kituo cha polisi Kileleshwa ambacho kipo huko jijini Nairobi, Kenya, ambapo alishikiliwa na polisi kutokana na kudaiwa kushindwa kutokea kwenye klabu kadhaa jijini humo licha ya kulipwa fedha. Lakini Konde Boy Harmonize ambaye yeye alikuwa akisakwa na klabu kadhaa zikiwemo Kokoriko na Captain Lounge pia amekanusha kumshambulia mchekeshaji Eric Omondi. Yes, lakini pia akinukuliwa katika moja ya video ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii akihojiwa na waandishi wa habari anasema, wewe unaweza kupiga mtu kwenye kituo cha polisi kama polisi wanakuangalia tu. Harmonize aliwahoji waandishi wa habari. Tayari ametangaza kuwa njiani kuelekea Mombasa kwa ajili ya show yake, ambako bado ameendelea kuweka wazi kwamba huenda show iko pale pale. Sasa wengi wakawa wanajiuliza kwa nini. Ukipita katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameposti baadhi ya picha tofauti tofauti na videos ambazo wengine amekutana na baadhi ya makundi tofauti tofauti, wengine akiomba picha, lakini yeye alikuwa ametagi kitu na kuandika kwamba Mombasa tonight special Labor Day party, volume akaweka hapo, naenda can't wait 25 songs for you Mombasa, akiwa ameweka kabisa na lineup ambayo ataitumia. So pamoja na kuwa na taarifa nyingi za mitandaoni kusambaa kwamba amewekwa rumande na stuff kama hizo kuanzia usiku wa jana, lakini kwamba atakaa ndani mpaka muda mwingine, na Eric Omondi amesikika nje akiendelea kusema hatomwachia mpaka atakapomlipa fidia ya kumuumiza na stuff kama hizo. So akaenda mbali zaidi kwamba yeye ameumizwa mdomo ambao ndio anautumia katika kufanya vichekesho. Anasema yeye sio professional boxer, yeye anatumia mdomo, hivyo basi itamlazimu Harmonize kulipa fidia ya kile ambacho yeye Eric Omondi anaamini anastahili kulipwa. So akaenda wazi kabisa kwamba hawezi kumruhusu Harmonize aondoke katika nchi ya Kenya mpaka atakapomlipa pesa. Sasa mara baada ya kuenea taarifa hizo, Harmonize amekuja kudeclare kwamba yeye show zinaendelea kama kawaida na tayari yuko njiani kuelekea huko Mombasa ambako kuna show nyingine atakayoifanya. Lakini ukipita Nairobi Gossip Club, moja kati ya peji maarufu kabisa ya gossip huko nchini Nairobi, nchini Kenya, katika jiji la Nairobi, nao wameandika kwamba Harmonize released from Kileleshwa police station reveals he will perform tonight in Mombasa, kwamba ameshakubali, ameeleza kwamba ameshaachiwa tayari katika kituo hicho ambacho kipo Nairobi, na amedeclare, ameweka wazi kwamba atafanya performance huko Mombasa. Na hii ni video mojawapo ambayo inamuonyesha akiwa na baadhi ya mashabiki.
And it's my soldier As well. We outside.
Sie makamanda.
So, as you know, I'm a soldier, and this is my soldier team as well. We outside.
Yes, hiyo ni picha ambayo anaonekana akiwa amepiga na baadhi ya askari jeshi ambao wamevalia mavazi ya kijeshi kabisa, na akizungumza kabisa kwamba tayari ameshazungumza nao. Ni moja ya timu ambayo yeye amekuwa akiitumai, akiiamini, lakini pia anaamini dhahiri kwamba hawezi kukosa Mombasa. Sasa ukipita katika comments kwenye ile post ambayo ameweka Harmonize, wengi kwa mfano kuna hao wanasema love you brother, wengine wanasema Konde Boy, wengine wanasema tumeshapata dhamana au admin ameposti, wengine wanasema mbona anasema uko jela afu unaposti, ila Baba Levo jamani. Wengine wanashika ubaya watu wengine, lakini wengine wengi wanasema sometimes tuwe makini na hizi show ambazo zinaandaliwa na watu ambao wana midomo mingi kama Eric Omondi. Sasa angalia namna ambavyo amekufanyia, lakini mwisho wa siku bado uko huru. Mwingine anasema kumbe ni kiki ili ujaze show kaka. Wengine wanasema Mombasa tunakusubiri, lakini usituletee ujinga kama wa Nairobi. So kuna comments nyingi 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 sana, huku wengine wakimuonea huruma, lakini wengine wakimpongeza, na wengine pia vile vile wakiwa hawaungi mkono kitu ambacho kimetokea, wakiamini kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kama Eric Omondi alitengeneza mchezo, alitengeneza moja kati ya drama. Na kitu kingine ambacho kinakuja kutia hofu sana juu ya post ama juu ya kitu ambacho kinaendelea kwa upande wa Eric Omondi ni issue ambayo amekuwa busy sana katika kituo cha polisi, yuko busy nje, busy na vyombo vya habari, busy na issue zingine, wakati ndani tayari yeye kama moja kati ya watu ambao wameumizwa itakiwa aendelee kusubiri utaratibu wa jeshi la polisi. Na kuna kitu ambacho Harmonize amekizungumza kiko very logical kwamba how come mtu unashambulia mtu mwingine mbele ama ndani ya kituo cha polisi, alafu askari polisi wako hapo hapo. Je, ingekuwaje? Wangemwachiaje? Na unapata wapi ujasiri huo wa kufanya kumshambulia mtu ndani ya kituo cha polisi? So ni kitu ambacho Harmonize amekikanusha kwamba yeye hajampiga Eric Omondi wala hajafanya kitu kama hicho. So Eric Omondi ni vema azungumze ukweli na uhalisia wa jambo lilivyokuwa. Kumekuwa na comments nyingi sana, huku wengine wakidai WCB wamehusika katika swala hili, ambako wanasema Eric Omondi ni kibaraka wa WCB na anajulikana vema kabisa, kila mtu anamfahamu. Hivyo wako tayari kuweka wazi kwamba moja kati ya watu ambao wamesababisha hicho kitu kifanyike basi ni team WCB, jambo ambalo ni vigumu kabisa kuthibitisha na huwezi ukathibitisha popote, kwa sababu wengi tunafahamu WCB wako busy na issue zao nchini Tanzania. How come wanaenda kuzuia ama kuharibu show huko nchini Kenya? Lakini pia sambamba na hilo, je, WCB pia ni watu ambao waliandaa hizo pesa katika maeneo tofauti tofauti ya club? Je, WCB ndio watu ambao wamewasukuma watu wa club? So kuna contradiction kubwa sana hapa na mambo mengi yanaendelea. Lakini nimeona moja kati ya tweet katika upande wa WCB, itakujia nayo hivi punde ili kujua wao wanasemaje juu ya lawama hizi ambazo wanatupiwa. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Usisahau kufollow Instagram kwa jina hili hili la Hatua TV, lakini pia kucomment na kulike chochote ambacho utakuwa umevutiwa nacho, pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.